Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa ba'd. Watukufu viongozi wa misikiti ya kata ya Kirumba, baada ya kufanya semina elekezi ambayo Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa ametuagiza kwamba kila kata wafanye semina ya elekezi, kwa sababu kuna viongozi ambao ni wapya ambao wameingia katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo ni bora ukapata semina ya uongozi, na hili ni jambo kubwa sana ambalo linaondoa migogoro katika misikiti na katika kata. BAKWATA ni dude kubwa. Yaani ukisikia BAKWATA ni dude kubwa, ni sawa kama unaona nyangumi hivi. Kwa hiyo unapokuwa uko BAKWATA lazima uelewe kwamba wewe uko katika sehemu gani. Kuna watu wengine ambao wako nje ya BAKWATA wanaitamani BAKWATA. Yaani kuna mtu ambaye yuko nje ya BAKWATA anaitamani BAKWATA. Na unaona kuna baadhi ya watu wengine ambao wamefika mpaka wanazungumza katika media mbalimbali kwamba BAKWATA hawajafanya uchaguzi, uchaguzi wa viongozi hamna, BAKWATA hawakubaliki na hivi. Sasa tunamwambia Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwamba Mufti sasa hivi muda wake ni wa kusinzia. Muda wa Mufti ni kulala, kupumzika. Mufti ana mambo mengi sana ya kuzungumza. Mufti ana mambo mengi sana ya kufanyia kazi. Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana hawezi kuwa ana fikra ya kusema kwamba watu hawajafanya uchaguzi. Sasa wote hapa ambao tumechaguliwa, viongozi wa kata ya Kirumba hawa, nani ambaye hajachaguliwa humu? Anyoshe mkono. Waislamu, takbir, takbir. Tunamuonesha Mufti wa Tanzania Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana kwamba chaguzi zimefanyika kuanzia ngazi ya chini. Na ndio maana unaona BAKWATA ni dude kubwa, linaanzia ngazi ya chini, linaanzia msikiti, nenda kata, nenda wilaya, mkoa mpaka taifa. Hii ndio BAKWATA. Lakini kuna taasisi zingine ziko sehemu moja tu, mkoa mmoja. Kuna taasisi nyingine ya mtu mmoja binafsi tu, yeye na familia zake. Taasisi hiyo ipo ukienda Lita huko. Lakini sisi tunasema kwamba kumwambia Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwamba BAKWATA hii ni BAKWATA ambayo inahitaji mtu. BAKWATA hii inahitaji watu ambao wenye kuwatoa Waislamu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke amezungumza katika vikao vya aina mbalimbali kwamba muda huu sio muda wa migogoro, muda huu ni wa kufanya kazi. Na mimi nawaambia viongozi wangu wa misikiti kwamba sasa twende tukafanye kazi, tufanye kazi ambayo waumini wametuchagua, twende tukaifanyie kazi. Tuache migogoro, migogoro inarudisha nyuma maendeleo. Lakini jambo jingine ambalo miongoni katika mambo ambayo ya msingi, Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ameshatangaza kwamba maulidi ya kitaifa mwaka huu inafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi kama kata ya Kirumba tuna haki ya kuweza kuhudhuria katika maulidi hiyo. Ima tutoe watu 10, watu 20, 30, twende katika maadhimisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo inafanyika mwaka huu. Lakini jambo jingine kama vile alivyozungumza Mheshimiwa katibu wangu hapa wa kata kwamba tuwe na mihimili mikuu. Muhimili wa kwanza ni muhimili wa kitaaluma. Hapa kuna imamu, kuna shekhe wa kata, kuna shekhe wa wilaya, kuna shekhe wa mkoa, kuna mufti wa Tanzania. Hii ni mihimili ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Kwa hiyo jambo lolote ambalo linalotoka juu chini inakuwa nini? Ni amri. Sasa tunawaambia viongozi wa msikiti kwamba maagizo yote ambayo yanayotoka ngazi ya juu Twende tukayatekeleze katika msikiti. Na yote ambaye atakayekuwa anazuia maendeleo ya Waislamu katika msikiti ambao uko chini ya BAKWATA, huyo tutadili naye. Tunasema kabisa kweli. Hatutaki mgogoro. Tunataka watu wafanye maendeleo, maendeleo haswa ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Lakini jambo jingine kama alivyosema katibu, vikao vikalike vya kikatiba. Ndio tumefungua hivyo. Hatutaki barua sasa hivi nyingi za migogoro na hivi, tunataka kazi, watu wafanye kazi. Na kufanya kazi ni kamati zikae, lakini na waumini na wenyewe vile vile wewe ni miongoni katika watu ambao wanaweza kutusaidia. Kuna watu ambao ni madaktari, kuna watu ambao mainjinia, kuna watu ambao wana elimu mbalimbali, tuwashirikishe katika baadhi ya maeneo, wanaweza kutusaidia. Usikalie tu kwamba wewe ni katibu tu moja kwa moja, wewe ni bwana fedha. Hapana, kuna watu ambao wana elimu ambayo inaweza kukusaidia wewe na kamati nzima kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini vile vile upande wa kina mama hawa, wajua kita wana taratibu zao na muundo wao. Sisi viongozi ambao wa kamati ya msikiti tusiwaingilie hawa kina mama. Wana mikusanyo yao ya fedha. Unakuta kuna baadhi ya misikiti mingine unamkuta mtu ambaye sio imamu anatoka kwa wanaume anakwenda kwa wanawake, anashika kapu, anaanza kukusanya tena fedha kwamba mimi ni mweka hazina au mimi ni katibu. Tunasema hilo hapana. Tunasema hilo hapana. Viongozi wa msikiti wakiwa na jambo lao linahitaji fedha, watu na kina mama watawaambia, jamani, kina mama kuna kadha kadha kadha, mtasema, lakini sio moja kwa moja kwenda kuchukua nini? Kuchukua fedha. Lakini jambo la mwisho ndugu zangu, twende tufate katiba. Katiba hii ya BAKWATA, hii katiba ndiyo imetuweka sisi mamlaka. Katiba hii ndio imetufanya tuweke katika mamlaka. Kwa hiyo kila mmoja ajijue kana kwamba yeye ni kiongozi, lakini ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho atakachokuwa amekifanya katika dunia hii. Kuna watu ambao wamekuwa katika BAKWATA ama katika BAKWATA kimazoea. Tunasema mazoea wayaache. Mheshimiwa Katibu hapa amezungumzia habari ya siri. Yaani unakuta mtu kikao kimekaa sehemu alafu unakuta vitu vijiweni. Yaani kamati imekaa alafu tunakuta vitu vijiweni vinazungumzwa. Tunasema hivi, viongozi wangu wa misikiti, tunasema hivi, tukisikia sehemu yoyote jambo limetoka la msikiti, kamati ya msikiti ikae na ibaini, imuite yule ambaye amelitoa na yule aliyepokea. Ikibainika mumpe barua ya onyo. Sawa jamani? Mumpe barua ya onyo. Akizidi mara mbili msimamisheni. Barua mlete wapi? Kwenye kata. Mleteni kwenye kata. Sisi tutafanya mambo yetu. Kwa sababu hatutaki kama Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana alivyokuwa amesema kwamba BAKWATA hii si BAKWATA ambayo ya kurupuka rupuka, mambo mengine ambayo hayana maana. Unakuta watu wamekaa wanajadili mambo yao ya kimaslahi ya dini, mtu analeta fitina, analeta hasadi, aenda anapeleka kule, watu wanaweza kachinjana kwa sababu ya nini? Ya maneno ambayo hayana maana. Kwa hiyo naombeni viongozi wenzangu ambao tumehudhuria semina hii. Semina hii kubwa ilikuwa ni semina ya viongozi kama alivyokuwa ametuamrisha Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, lakini hata Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana kisha sema jambo hili, kasema jambo hili kwamba Waislamu pamoja na viongozi basi washikamane, wawe kitu kimoja, waangalie maslahi ya dini, maslahi ya dini, tusonge mbele, tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Baada ya kusema haya, kwanza nawashukuruni nyinyi ambao ni viongozi ambao mmefika katika semina hii, semina elekezi, na kwa haya ambayo mmeyafanya, haya ni dini, haya ni dini. Tumepata faida jinsi gani Ya taratibu za katiba ya BAKWATA, lakini vile vile na mambo ya ukatili kuhusiana na mama na mtoto. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni katika waja walikuwa wema. Lakini vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, Mwenyezi Mungu amuondolee hasadi, amuondolee chuki, amuondolee aini, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie afya njema Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie wilaya yetu ya Ilemela. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie kata yetu ya Kirumba. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie misikiti yetu ya kata ya Kirumba. Tuwe na mshikamano, tuhurumiane, tupendane, tusaidiane katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema haya, sasa natamka kwamba tumefunga semina hii.